Majina anaitwa Joseph Jafet, unaangalia CGM4 Online TV. Injili ni sisi na sisi ni Injili.
Lakini Mungu alikokutoa, na ninakuombea Mungu akujalie uwe mhubiri wa Injili kama Bwana itampendeza.
Baada ya kufika hapa Jumanne nikajiandaa kwa mashambulizi ya kushambulia mkutano. Lakini kabla sijaushambulia mkutano, kwa mfano mtu akifa mwenye ukimwi, ule mwili tunaenda kuuchukua tunaupeleka kwenye dunia ya shetani. Tukishachukua ule mwili tukupeleka kwenye dunia ya shetani, na kaeni mkijua shetani naye pia ana utatu mtakatifu. Kama yeye mnavyosema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naye shetani pia ana utatu mtakatifu. Kwa hiyo tunaenda kufanya maombi ya kishetani kule siku tatu kuukomaza ule ugonjwa kwenye ile maiti. Na zinakuwa maiti nyingi tu, sio moja. Na tunagawana kila mkoa wanaenda watu wawili, yani zinaenda maiti mbili sehemu tofauti tofauti. Na hizo maiti zinaingia kwenye sherehe, kama kuna sherehe za harusi, za misiba, kwa kwenye chakula. Kwa hiyo ndugu zangu nyie mliomshika Yesu, mshikeni Yesu, haya matokeo mtayaona. Lakini wasiomshika Yesu haya yatawapata. Kwa sababu kama umemshika Yesu, kile chakula cha pale msibani hautokigusa, kwa sababu wewe una Yesu moyoni. Kwa hiyo tukishachukua zile nyama tunazikatakata, tunamkatakata mtu, tunakuja pale tunabadilisha zile nyama za msibani, tunaweka zile nyama za binadamu. Mnapoanza kutenga chakula, basi wasio na imani wanaathirika kwa kutumia kile chakula. Ila kama una imani, ni watu wengi sana wamenusurika wenye imani, lakini sio wote. Kama hauna imani, basi yale majanga unakumbana nayo. Mimi nilikuwa na uwezo wa kujitoa kopi zaidi ya mara 100. Yaani utaweza ukaniona hapa Singida nikawepo, Dar es Salaam nikawepo, Shinyanga nikawepo, Tanga nikawepo kwa wakati mmoja. Na nilikuwa napindua magari. Nimepindua magari mengi sana. Mara yangu ya mwisho kupindua magari, nimepindua gari hapa Manyoni.
Basi usiataje magari yenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, utakuwa mtambue dunia sasa hivi watu wa Mungu wameisha. Katika asilimia 100, asilimia 4 tu tunazo ambazo watu wa Mungu wanazidi kutuhudumia, ila asilimia 96 zote shetani ameikabili dunia. Na wachungaji wa sasa wanatumia nguvu za giza. Mimi wachungaji niliowapa nguvu za giza ni wengi sana, na bado wanaendelea na huduma ya kutoa nguvu za giza. Kwa hiyo wewe kama unaokoka, okoka kweli na umshike Yesu kweli.
Yaani
natakiwa utambue mchungaji wa kweli ni yupi.
kuna wachungaji ambao wanatumia nguvu za giza.
Wanatumia nguvu za giza ni wengi sana, asilimia nyingi sana kwenye huu ulimwengu wa sasa.
Mnawapa nini?
Kuna mafuta waga tunawapa. Na yale mafuta yanatoka matabaka mbalimbali. Maana unapokuwa kule kuna wachawi, kuna Freemason, kuna majini, wote wana matabaka tofauti. Ni kama vile rais, unakuta kuna polisi. Kwa hiyo polisi ataweza kavaa nguo za kiaskari na pia ataweza kavaa nguo za trafiki na kazi ikafanyika. Kwa hiyo unaposema hivyo namaanisha mchungaji anapokuja kwenye lile shirika anapata nguvu za pande zote tatu. Anachukua nguvu za uchawi, anachukua nguvu za Freemason na pia anachukua nguvu za umajini. Kwa hiyo nguvu zote zile anakuwa nazo, na ndio maana anakuwa na spirit power ya kuteka raia. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuharibu watu 2000 kwa siku toka na miaka 6 na sasa miaka 21. Kwa hiyo kila siku nilikuwa naharibu watu 2000 na zaidi, ikiwemo wasichana 1000 na wavulana 1000 na kwa siku moja. Yaani kila siku itamkwapo siku kwa nguvu za giza.
kwa nguvu za kichawi, Na unapokuja hapo umetokea wapi?
Nilitoka Tabora.
Mlijuaje kwamba kuna mkutano hapo?
Kila mkoa, kila wilaya kuna mawakala wa kichawi. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inapoingia mkoa fulani, wilaya fulani, taarifa lazima tuzipate. Na tunaangalia iko kikao. Je, Kinahitaji nini? Na tunaangalia kile kikao kimekuja kwa huyo ni mtumishi wa Mungu kweli au ni mshirika wetu anatumia nguvu za giza. Tukishagundua kwa anatumia nguvu za giza, hatushughuliki na kile kikao. Ila tukishagundua anatumia nguvu za Mungu, basi tunajiandaa kwa mashambulizi ya kuja kusambaratisha kikao kizima.
Kwa hiyo ninyi mlikaa kikao?
Tulikaa kikao, tena kikao cha wachawi wa dunia.
Wa dunia.
Yes.
Mlikaa wapi?
Kuna sehemu inaitwa Nguruka, iko Kigoma.
Iko Kigoma.
Na iko chini.
Iko chini.
Haionekani kwa macho haya ya nyama, ila iko chini.
Mlikaa huko.
Tulikaa huko ndio.
Mkajadili juu ya huu mkutano.
Tukajadili juu ya huu mkutano. Na ndipo mimi nikachukua uamuzi na nikajitoa kwa niaba ya kwamba kuja kuusambaratisha huu mkutano. Namshukuru Mungu, baada ya kufika hapa nguvu ya Yesu imenishika na sasa nimeokoka, namshukuru Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi. Angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache ku like, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.